Naam, bila shaka kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa taarifa za TV47 na Weekend, ukiwa nami Chichi Josephine. Tumekuandalia mengi kwenye meza yetu ya habari, lakini kwanza kabisa nikupe yaliyomo. Yaliyomo kwenye TV47 WIKENDI. Afisa wa polisi kituoni Tembelio Ainabkoi Uasin Gishu akamatwa baada ya kumuua mpenziwe na mwanamume aliyemshuku kuwa katika usuhuba na mpenziwe. Taharuki ya tanda eneo la Ndunyu Njeru Nyandarua baada ya mtu mmoja kupigwa risasi jana katika maandamano yanayohusiana na kesi ya wizi wa mifugo.
Jamaa wetu wa bodaboda mmoja alishutiwa tukijaribu kuandamana juu ya wizi wa ng'ombe. Sasa tunataka kukuambia wewe Kipchumba Murkomen, hata kama uliaddress, ujue uliaddress OCS wa huku kwetu North Kinangop na ametimiza venye ulisema.
Rais William Ruto asema ataenda nyumbani wakati ukifika, ila kwa sasa anaomba kupewa muda wa kufanya kazi bila fujo.
Tell me how you want me to go. I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go?
Wabunge wa upinzani wamjibu Waziri Murkomen wakijitenga na ufadhili wa maandamano.
All the maandamano, which was in 27 counties and more, if they were funded, then it would be billions of shillings. And I doubt whether anybody in opposition is likely to use that strategy.
Naam, nakukaribisha kwa taarifa za TV47 WIKENDI. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Karibu. Wakazi wa mji wa Eldoret wamebaki na mshtuko baada ya afisa wa polisi wa kituo cha Tembelio kufyatulia risasi ama kumfyatulia mwanamke ambaye anakisiwa kuwa mpenzi wa risasi na kumuua pamoja na mwanaume aliyemkuta pamoja naye katika eneo la burudani. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Ni kisa kilichoacha wakazi wa mji wa Eldoret wakiwa wamepigwa na butwaa. Kisa hiki kilichotokea muda mfupi baada ya saa 6 usiku wa kuamkia leo, kikisemekana kama cha penzi kuingia doa. Afisa wa polisi aliyetambulika kama Jackson Kirui wa kituo cha Tembelio akimfiatulia risasi mwanamke aliyetajwa kuwa mpenzi wake na ambaye ni msimamizi kwenye baa hii inayotambulika kama Kokwet, bila kumsaza mwanamume aliyemkuta wakiwa wamekaa pamoja.
Pilo ya askari alifika akatusalamia hapa, tunamjua. Bila alitusalamia akaingia ndani. Tukomaliza dakika 5 tukasikia risasi nikapigwa juu. Kukakaa kidogo tukaanza kutoroka. Kwanza kutoroka tukasikia nduri kapigwa hapo juu, watu wameuawa.
Mida ya saa 2:30 sisi tunasikia tu marisasi kidogo kidogo, ameua mke wake pamoja na jirani wake. So tumehuzunika sana.
Inasemekana kuwa mwanamke aliyepigwa risasi na anayetambulika kama Mama P ndiye msimamizi kwenye baa hii. Afisa Jackson Kirui akitambulika kufika hapa mara kwa mara, huku akitambulika kama wapenzi, japo amekuwa kwenye mzozo kwa muda. Afisa huyu akimuonya dhidi ya kutangamana na watu hasa wa jinsia ya kiume.
Wamekosana kwa muda si mrefu sana. Hii ni mambo inaitwa come stay, si ndoa kamili ya wana watoto. But wamekuwa wakikosana, na unajua tu hasira ya polisi, wanakuwa na hasira, hakuwa na share na mtu yeyote.
Walioshuhudia tukio hilo wakisema afisa huyu aliingia katika baa hii na kumkuta Mama P akiwa amekaa na jamaa ambaye ni mteja wake, huku akionekana wenye furaha. Kukazuka mzozo wa muda mfupi kabla ya kuwafyatulia risasi wote wawili.
Yaani yako anaishi wote na raia na wote ishi walikuwa tuna huyo mwanamke yake. But huyo mwanamke alikuwa ametumia kijana wenyewe vibaya. Vile alikuwa anamtreat hapa hivi, alikuwa amempeleka vibaya.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu amethibitisha kisa hiki akisema afisa huyo ambaye kwa sasa amekamatwa alitumia bunduki yake ya kazi, huku miili ya wawili yao ikiwa imelazwa kwenye makafani ya hospitali na mafunzo ya rufaa ya Moi. Mike Chelo, TV47.
Naam, shukran sana Chalo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba huku madhara ya maandamano yaliyofanyika Katika maeneo mengi nchini yakiendelea kuhisiwa, wimbi la majonzi kunradhi na huzuni limegubika familia ya Gerson Mutisia mwenye umri wa miaka 33. Mutisia ni mmoja kati ya watu watatu walioripotiwa kuaga katika vuta ni kuvute kati ya waandamanaji na polisi katika mji wa Emali. Na kama anavyoarifu Quinto Wafula, majaribio ya familia yake kusaka haki kutoka kwa polisi iligonga mwamba, sasa wakipaza sauti kulilia haki. Tazama.
Ni nyumbani anakoishi mama wa Garson mjini Emali. Familia inaomboleza kifo cha mwana wao wa pili wanayesema hakuwa kwenye maandamano na alikuwa anarejea nyumbani katika eneo la Matutu wakati alipokutana na maafisa wa polisi ambao walimfyatulia risasi na kumuua.
Wakapatana na maaskari, kijana akaruka akajificha hapo Dubai. Kujificha Dubai, askari akachukua bunduki akiwa nje ya gari akampiga risasi alafu akaenda.
Nikapigwa simu na mama akaniambia brother yako amekufa. Mimi sikuamini, hata saizi siamini. Akaniambia amelazwa Kilome.
Inasemekana kuwa Garson alifariki akiwa amejificha kwenye majokofu kando ya duka na mwenzake kwa jina Mutuku, walioshuhudia mauaji hayo wakisema alilengwa na afisa wa polisi aliyevalia nguo zisizo rasmi akiwa amefunika uso wake.
Ni askari mnene mweupe alikuwa amevalia nguo t-shirt ya pink na alikuwa amevalia mask ya blue.
Familia hii inasema kuwa licha ya mtoto wao kuuawa kwa mtutu wa bunduki, hawakuandikisha taarifa katika kituo cha polisi, kwani walifukuzwa na polisi huku wasijue ni wapi pa kukimbilia.
Kijana wangu amepigwa kisasi na yuko uhai. Akaniambia hiyo ni nonsense, toka kwa ofisi. Baada ya hiyo nikatoka nikiwa mbio, hata nilikuwa nawaogopa wasinipige kisasi.
Hatua tume lodge complaint na IPOA. Tumepigia hata seneta wetu anayetuwakilisha Daniel Maanzo.
Kilio chao sasa ni kwa serikali na mashirika husika kuhakikisha kuwa wanapata haki ya mpendwa wao na waliohusika kuchukuliwa hatua.
Tunafasa kulilia serikali na tukienda mahali wako hawatusaidii. Sasa mnataka tuende kwa akina nani?
So mi ningependa manze Prezo man, mahali huko tu. We compose yourself, listen to Kenyans.
Quinto Wafula, TV47.
Nam, shukran sana Quinto kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amevunja ukimya wake ama amevunja kimya chake kuhusu maandamano iliyofanyika Jumatano kwa ukumbusho wa vifo vya wanajenzi tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka 2024 kwenye maadhimisho ya biashara ndogo ya wastani katika jumba la KICC. Rais William Ruto ameelezea kuwa hasira ya maandamano ya kizazi cha Gen Z ni machafuko ya kuvuruga ustawi wa nchi na yasiyo na mwelekeo wa kufaidi taifa, kama anavyotuarifu Ruga Ivo.
Leo hii Rais William Ruto amelivua vazi la uvumilivu na kuwasuta vijana wa Gen Z kwa kile anachodai ni upungufu wa maadili. Rais William Ruto akiwakemea kwa kupanga na kuendeleza maandamano ambayo anadai yamechafua taifa, kuharibu biashara na uchumi pamoja na kufisidi ustawi wake.
What we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. And there are people who are telling us, oh, you know, 25th was very successful. Really? It was successful? With people having died? With so many people hurt? With so many businesses destroyed? With many businesses up in flames? Was it successful?
Rais aliyeonekana mwepesi wa hasira leo aliuliza maswali balagha na kutaka jibu la jinsi kizazi cha Gen Z kinataka aondoke uongozini.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. And if it's a question of terms, the Constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two terms. Maximum. You cannot have more than that. So what is this craze about terms? The Constitution already provides for those terms.
So please, let us look for the solutions of our challenges.
Naibu wake Profesa Kithure Kindiki hakusalia nyuma katika kuunga mkono na kumtetea mkubwa wake. Akizungumza kaunti ya Kitui Kanyangi, Kindiki alidokeza kuwa hata ingawa wananchi wana uhuru wa kujieleza watakavyo, uhuru huo na haki haufai kutumika kuharibu taifa.
Hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi. Tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani.
Hali kadhalika, Kindiki alipongeza viongozi na Wakenya ambao wamesalia kimya kwa kutovuruga amani ya taifa.
We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya.
Kauli za wawili hawa walio na mamlaka makuu nchini zimetolewa siku chache baada ya Wakenya 16 kufariki kufuatia maandamano ya kizazi cha Gen Z. Kauli hizi zikiwakeketa maini wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii huku wakilalamikia mapuuza yao. Ruga Eval, TV47.
Shukran Ruga. Familia moja katika kijiji cha Karachuonyo katika kaunti ya Homa Bay inaomboleza baada ya mwana wao Reagan Omondi, mvulana mwenye umri wa miaka 23, kufariki kufuatia majeraha ya risasi aliyopata mnamo Jumatano katika maandamano ya vijana wa Gen Z. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, Reagan alipigwa risasi katika barabara ya Ngong Road kabla ya kukimbizwa kupokea matibabu katika hospitali ya Kianda katika mtaa wa mabanda wa Kibra kabla kufariki kwake Alhamisi usiku.
Pole pole pole
Huku idadi ya waliofariki katika maandamano ya vijana wa Gen Z mnamo Jumatano ikiendelea kuongezeka.
pole pole pole.
Familia moja katika kijiji cha Karachuonyo katika kaunti ya Homa Bay inaomboleza baada ya mwana wao Reagan Omondi, mvulana mwenye umri wa miaka 23, kufariki kufuatia majeraha ya risasi aliyopata mnamo Jumatano.
Omondi alipigwa risasi hapa Ngong Road, risasi mbili, moja kwa mkono, alafu moja kwa mguu. So tukapeleka hospitali, alafu akakufa hospitali.
Another young life lost to the same bullets that Kenyans have paid for to protect them.
Reagan, mvulana mwenye umri wa miaka 23, alifariki siku moja tu baada ya kulazwa katika hospitali ya Kianda katika mtaa wa mabanda wa Kibra alikouguza majeraha ya risasi ya mguu na mkono.
23-year-old Reagan Omondi is the second last born of a family of 5 children. Alikuwa ametoka anarudi nyumbani jioni, amepigwa risasi kwa mkono na kwa mguu.
Wakiinyoshea kidole cha lawama idara ya polisi ya kitaifa, familia ya Reagan inaomba haki kufuatia kifo cha mwanao ambaye wamedai kuwa hakuwa akishiriki katika maandamano bali alikuwa akielekea nyumbani kutoka kazini kabla ya kupigwa risasi na kukimbizwa hospitalini alikofariki Alhamisi usiku.
Amepigwa risasi kwa mkono na kwa mguu. Alikimbizwa level 3 hospital hapo 42. They were treating him, but last night around midnight he succumbed to the injuries and lost his life.
Nataka tu haki tu itendeke.
Huku idadi ya waliofariki katika maandamano ya vijana ikinakiliwa kuwa 16, baadhi ya viongozi, shirika ya kutetea haki za binadamu na wanaharakati wamekashifu vikali mauaji ya vijana katika maandamano ya Jumatano, wakidai kuwa mauaji zaidi licha ya wao kuomba haki kwa wale waliouawa mwaka jana ni kama msumari wa moto katika kidonda.
Tunaambia serikali, we can't keep losing lives of our youth. Tafadhali serikali, hii risasi yenye sasa inalenga vijana imekuwa too much.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Samira kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba baada ya maandamano ya Jumatano, sasa viongozi kutoka pande zote mbili wanatoa maoni kinzani. Wabunge na maseneta wanaoegemea upande wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wamemjibu waziri wa usalama wakijitenga na madai ya ufisadi, huku wanaoegemea upande wa serikali wakishutumu maandamano hayo.
Hawa walipanga, ni hawa walileta pesa, ni hawa na hawa. Tunajua hiyo ni uongo, wanataka kutupuuza kama Wakenya. Rais wetu miaka yote anasemanga wajinga waliisha Kenya hii. Ni kama rais ameshindwa kuongoza nchi hii na anaongoza na uongo, ama kuna jama ambaye ipo ya tusifanye uchaguzi 2027. Wanajaribu tu kulete ghasia.
For Murkomen to say that when any visitor come to the police station should be shot is highly regrettable, unacceptable, and can only display your ignorance. Murkomen, I want to tell you, the police stations do not belong to you.
When you are in the Senate as majority leader, we thought that you are a promising leader. We thought that you are a reasonable leader. But today you have suspended any reasoning. And we want to tell you that you cannot, if you have become ignorant and blind because of power and money, because you are the symbol of opulence in this country, then don't think that the Kenyans are stupid.
A member of parliament from Rift Valley and another one from South Nyanza were in newspaper headlines threatening to deal with demonstrators. One actually said that he would transport thugs from his region to deal with the demonstrators on 25th of June. He insinuated that if the rungu-wielding goons had caused some pain, his thugs would be more lethal.
Maandamano is a voluntary thing. And I believe all the maandamano, which was in 27 counties and more, if they were funded, then it would be billions of shillings. And I doubt whether anybody in opposition is likely to use that strategy. People went to demonstrate on their own, peaceful demonstrations, and the police disrupted them.
Tuangazie masuala mengine ambapo Rais William Ruto ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi amefanya mabadiliko katika idara ya jeshi leo mchana. Rais William Ruto amemteua Kipkemboi Keter kuwa jenerali na kamanda wa Kenya Army. Kamanda wa Kenya Army kwa sasa ambaye ni Jenerali David Tarus ameteuliwa kuwa naibu chansela katika chuo cha wanajeshi. Mabadiliko haya yamefanywa siku moja baada ya maandamano ya Gen Z yaliyoshuhudia vurugu na uharibifu wa mali.
Uongozi wa wanajeshi utashuhudia mabadiliko mapya baada ya Rais William Ruto kupitia baraza la wanajeshi kufanya mageuzi ambayo huenda yakasaidia kutia nguvu uongozi wa wanajeshi nchini. Katika mabadiliko haya, kupitia mapendekezo ya baraza la ulinzi, Rais Ruto amempandisha ngazi Meja Jenerali David Kipkemboi Keter kuwa luteni jenerali na kumteua kuwa kamanda wa Kenya Army. Kabla ya kuteuliwa kwa Keter, alikuwa msaidizi mkuu wa wanajeshi katika masuala ya wafanyakazi na mikakati. Mkuu wa majeshi kwa sasa Francis Kahariri huenda akastaafu mwaka ujao Aprili mwaka 2027 na kupisha uongozi mpya katika nafasi hiyo. Kamanda wa Kenya Army David Kimaiyo Tarus amehamishwa na kupewa nafasi kuwa naibu chansela chuo kikuu cha kitaifa cha wanajeshi. Mageuzi haya yanajiri siku moja baada ya maandamano ya Gen Z kushuhudiwa nchini ambayo yalisababisha uharibifu wa mali na mauaji kushuhudiwa. Katika kikosi cha wanajeshi wa angani, Meja Jenerali Bernard Waliaula ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu katika masuala ya usalama wa viwanda ameteuliwa kuwa kamanda na kuchukua nafasi ya Fatuma Gaiti Ahmed ambaye anaondoka akiwa na miaka 42 ya utumishi katika jeshi. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, hatua hii imefanyika kutokana na mapendekezo ya Baraza la Ulinzi ambayo linaongozwa na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya. Brigedia Joel Muriungi Maarimi amepandishwa cheo na kuwa meja jenerali na kamanda katika chuo cha wanajeshi, ilhali Brigedia Joyce Chelangat Sitienei ambaye amekuwa mkurugenzi mkuu katika kituo cha masuala ya usalama amepandishwa ngazi na kuwa jenerali na kupewa nafasi ya naibu chansela kituo cha mafunzo ya mipango na usalama NDU. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Na shukrani sana Kirobi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kikosi cha Cape Media kwa ushirikiano wa mamlaka ya barabara za mjini nchini, yani Kenya Urban Roads Authority KURA, wametua hii leo eneo la magharibi ya Kenya kuhamasisha umma kuhusu usalama wa barabara. Kulingana na mwenyekiti wa KURA Charles Ashuri na mwanachama wa bodi ya Basil Nyaga, mwaka jana taifa lilipoteza takriban watu 5,000 kwenye ajali za barabarani, huku wito ukitolewa kwa wanaotumia barabara kutozidi mwendo wa kilomita 50 kwa saa moja. Kikosi cha Cape Media kiliongozwa na magwiji wa Radio 47 Fred Arocho na Dr. Ofweneke, ambao walikuwa kipaumbele katika kuhamasisha ama katika uhamasishaji huo, mashabiki wakipokea zawadi kochokocho. Baada ya Kakamega na Bungoma, kikosi hicho hapo kesho kitazuru kaunti ya Trans Nzoia na kumalizia msafara huo siku ya Jumapili mjini Eldoret.
Tumekuja kupromote road safety na kujulisha watu hali ya road safety na njia ya kutumia barabara zetu.
Safety starts with you first, before and after it ends with you. So we are all called upon to ensure that we be our brother's keeper. Every year we are losing so many lives on our roads. Last year alone, we lost almost 5,000 people. 5,000 people is not only statistics. Those are lives lost. And when lives are lost, so many others are injured. They are in hospitals. So we have a lot of economic downturn in our country, where we have supported so many people who are either injured or broken, whether they are boda boda riders, in hospitals, they cannot take care of their families. So it becomes a problem to the government.
Tumekuja katika Road Safety Network Campaign ambapo tunahamasisha Wakenya kuhusu masuala ya barabara, yani usizidishe kilomita 50 per hour, yani 50 kilometers per hour usizidishe. Ukiwa barabarani kuwa mwangalifu, manake ukiwa mwangalifu utamsaidia mwenzako na wewe pia kuweza kuwa sawa. Leo tuko Bungoma na tunazidi kujienjoy. Mwah!
Kwangu mimi kuna vitu mingi sikuwa najua, lakini venye natoka hapa leo nimetoka nikiwa nimeelimika, hata sasa najua sheria za barabarani.
Kwingineko, kikao cha dharura kimefanyika mchana wa leo katika eneo la Ndunyunjeru, kaunti ya Nyandarua, kufuatia kifo cha washukiwa watatu kati ya wanne waliokuwa katika seli za polisi za Ndunyunjeru baada ya kituo hicho kuchomwa na wakazi waliokwerwa. Susan Locho na taarifa hiyo kikamilifu.
Kikao cha dharura kimeandaliwa katika eneo la Ndunyunjeru, kaunti ya Nyandarua, kufuatia vifo vya washukiwa watatu kati ya wanne waliokuwa kwenye seli za polisi baada ya kituo hicho kuchomwa na wakaazi waliokuwa na hasira. Washukiwa hao walikuwa wamehusishwa na kisa cha wizi wa mifugo, suala lililosababisha hasira miongoni mwa wakaazi, kwani walidai kuwa maafisa wa polisi walihusika katika kuficha ukweli.
Sasa watu walijua kuna watu wameshikwa hapa na watu wengi wameimbiwa ng'ombe, walikuja hapa kwa fujo na walikuwa wanataka kuona hao wezi wa ng'ombe juu walishindangwa ni kina nani wanaiba hizo ng'ombe.
Akizungumza katika kikao, kamanda wa polisi Stella Cherono ametoa wito kwa umma kuwa na subira wanapotoa malalamiko dhidi ya maafisa wa polisi, akiahidi kushughulikia suala hilo kwa haki.
Tafadhali tujenge uhusiano wetu, na kama kuna maswali ama kama kuna kitu ambaye unaona ambaye si nzuri, tunakaa chini na tuseme hapa kuna shida, si ndio?
Mshukiwa mmoja amenusurika ila hali yake ni mahututi na amelazwa hospitalini. Katika vurugu hizo, polisi walimpiga risasi mwendesha pikipiki mmoja kwa jina la Evans Njoroge ambaye kwa sasa yuko hospitalini na hali yake imeripotiwa kuwa thabiti.
Wakati walivyatua marisasi, ndio sasa mmoja wao huko wa bodaboda alipigwa risasi. So far kwa hospitali kule North Kinangop Hospital anaendelea na matibabu.
Katika maandamano hayo ya usiku wa jana Alhamisi, sehemu kuu ya kituo cha polisi, afisi ya uhalifu na afisi ya chifu ziliteketezwa na wananchi wenye hasira. Aidha, Cherono amewataka wananchi kuwa na utulivu wanaposhughulikia malalamiko yao dhidi ya polisi. Susan Locho, TV47.
Asante sana Locho kwa taarifa hiyo. Mahakama Kuu mjini Isiolo imetoa agizo la muda kuzuia jaribio la kumng'atua gavana wa kaunti ya Isiolo madarakani ikisema kuwa mchakato huo unakiuka maagizo ya awali mahakama hiyo. Agizo hilo lilitolewa na Jaji HM Nyaga linazuia bunge la kaunti ya Isiolo, spika wake Mohamed Roba na karani wa bunge hilo kujadili au kushughulikia notisi ya hoja ya tarehe 18 Juni mwaka huu ambayo inalenga kumwondoa gavana madarakani kupitia njia ya kumhoji na kumvua mamlaka. Pia mahakama imeagiza Spika Roba na mwakilishi wa wadi Abubakar Godana kufika mahakamani kujibu madai ya kukaidi maagizo ya mahakama. Ikiwa watapatikana na hatia, wanaweza kufungwa hadi miezi 6 au kutozwa faini ya si chini ya shilingi 200,000. Kesi hiyo itaendelea kusikilizwa tarehe 30 Juni mwaka huu, huku mahakama ikisisitiza kwamba maagizo yaliyotolewa awali bado yako hai na ni lazima yatekelezwe kikamilifu hadi yatakapotenguliwa au kurekebishwa na mahakama husika au ya rufaa. Tuingie michezoni sasa. Zaidi ya wanariadha 1400 wanatarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya riadha ya Lewa Safari kwenye makala ya 25 ambayo yataandaliwa katika buga la kuhifadhi wanyama la Lewa, kaunti ya Meru. Baadhi ya wanariadha ambao wanatarajiwa kushiriki ni bingwa wa mwaka 2023 John Matei na Masi Kambai, pia bingwa wa mwaka 2022 Peter Wahome na Frida Chepite wanatarajiwa kushiriki. Wanariadha watashiriki katika vitengo tofauti kama kilomita 42, 21 kunradhi, 15, huku waandalizi wakilenga kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 140 ambazo zitatekezwa ama zitaelekezwa kwenye miradi mbalimbali ya kusaidia jamii na pia kutunza wanyama wa buga hilo.
Mwenyewe nitakuwa nakimbia hiyo marathon ya kilomita 21. Natumai niko na uhakika na niko na nderemo ya kwanza kwamba nitaweza kumaliza hizo mbio.
So nakimbia mbio za kilomita 21 na nimekuwa nikitrain kwa muda. At least nasikia nafurahia juu sijai participate tena.
Kwingineko, mashindano ya michezo ya rollball ya chipukizi yaliendelea leo katika uwanja wa Kasarani, kaunti ya Nairobi. Kwa upande wa wasichana, Kenya ilitandika mabao 5-0 na India, huku wavulana wa India wakilaza Kenya mabao 5-1 kwenye fainali. Kenya imekuwa mwenyeji wa mashindano haya kwa mara ya kwanza, huku nchi mbalimbali zikishiriki katika mashindano haya.
The mission of Indian roll ball team, which is participating in first Junior Roll Ball World Cup being held at Nairobi. We came here on 21st. There was very good arrangement. The transportation was very good. The official from Kenya received us at the airport, and we were very, very settled at the hotels. The overall facilities are very good. It's a very good competition. I think due to some war in the Gulf countries, many countries missed to come here. Though otherwise, my own team is preparing for this competition for last 3 months.
So big and so nice. The ground is also nice in the stadium and environment is also nice. Weather, environment, climate, all is nice.
Competition is going very well. Yesterday we had two matches. That was very nice. Today India is playing right now.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tunatinga taarifa za TV47 ama taarifa za TV47 Weekend. Nimekuwa wako Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Walter Juma. Usiku mwanana.